Ndugu wanahabari, tumewaita leo siku ya Jumapili tarehe 30 Aprili 2023. Lengo kubwa tunawaomba mtusaidie kufikisha taarifa hii muhimu kwa umma wa Tanzania kuhusu maandalizi ya mtihani wa kidato cha sita na ualimu. Mitihani ya kidato cha sita na ualimu kwa ngazi ya cheti na diploma itaanza rasmi tarehe 2 Mei ambayo ni siku ya Jumanne kwa Tanzania bara na visiwani. Mtihani wa kidato cha sita utamalizika tarehe 22 Mei na ualimu tarehe 16 Mei. Na mtihani huu wa kidato cha sita utafanyika katika jumla ya shule za sekondari 883 na vituo vya watahiniwa wa kujitegemea 257. Aidha, mtihani wa ualimu utafanyika katika vyuo vya ualimu 95. Kuhusu usajili wa watahiniwa kwa mtihani wa kidato cha sita, jumla ya watahiniwa 106,955 wamesajiliwa, ambapo kati yao watahiniwa wa shule ni 96,914 na watahiniwa wa kujitegemea ni 10,041. Kati ya watahiniwa wa shule waliosajiliwa, wanaume ni 53,324 sawa na asilimia 55 na wanawake ni 43,590 sawa na asilimia 45. Aidha, watahiniwa wenye mahitaji maalum wapo 181, ambapo kati yao 114 ni wenye uoni hafifu, 14 ni wasioona, 28 wenye ulemavu wa viungo vya mwili na mmoja ni mwenye mtindio wa akili. Kati ya watahiniwa wa kujitegemea waliojisajili, wanaume ni 6248 sawa na asilimia 62 na wanawake ni 3793 sawa na asilimia 38. Aidha, mtahiniwa kujitegemea mwenye uoni hafifu ni mmoja. Kwa mtihani wa ualimu, jumla watahiniwa 8906 wamesajiliwa, ambapo kati yao watahiniwa 2344 ni wa ngazi ya stashahada na watahiniwa 6562 ni wa ngazi ya cheti. Kwa ngazi ya stashahada wanaume ni 1438 sawa na asilimia 61 na wanawake ni 906 sawa na asilimia 39. Aidha, kwa watahiniwa wa ngazi ya cheti, jumla ya watahiniwa 2885 sawa na asilimia 44 ni wanaume na watahiniwa 3677 sawa na asilimia 56 ni wanawake. Watahiniwa wenye uoni hafifu ni watatu kwa ngazi ya stashahada na wanne kwa ngazi ya cheti. Aidha, tuna mtahiniwa mmoja asiyeona kabisa. Kuhusu maandalizi ya mtihani, ndugu wanahabari, maandalizi yote kwa ajili ya mtihani wa kidato cha sita na ualimu kwa mwaka 2023 yamekamilika, ikiwa ni pamoja na kusambazwa kwa mtihani husika, vijitabu vya kujibia na nyaraka zote muhimu zinazohusu mitihani hiyo katika mikoa na halmashauri zote nchini. Ndugu wanahabari, mtihani wa kidato cha sita ni muhimu sana kwa nchi yetu, kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla, kwani hupima maarifa, stadi na umahiri wa wanafunzi katika maeneo yote waliojifunza kwa kipindi cha miaka miwili ya elimu ya sekondari ya juu. Matokeo ya mtihani huu hutumika katika uchaguzi wa wanafunzi wanaojiunga vyuo vikuu na vyuo vya kati katika fani mbalimbali za utaalamu ikiwemo afya, kilimo, ualimu, ufundi na nyinginezo. Hivyo basi, mtihani huu ni muhimu sana kwa wanafunzi, wazazi na taifa kwa ujumla. Aidha, matokeo ya mtihani wa ualimu husaidia kupatikana kwa walimu ambao hufundisha shule za msingi na shule za sekondari. Wito wa baraza. Ndugu wanahabari, baraza linapenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa kamati za mitihani za mikoa na halmashauri, manispaa na majiji yote nchini kuhakikisha kuwa taratibu zote za uendeshaji wa mitihani ya taifa zinazingatiwa. Kamati zihakikishe kuwa mazingira ya vituo vya mitihani yapo salama, tulivu na kuzuia mianya yote inayoweza kusababisha kutokea kwa udanganyifu.
Usalama wa vituo teule unaimarishwa na kwamba vituo teule vinasimamiwa kwa kuzingatia mwongozo uliotolewa na Baraza la Mitihani la Tanzania. Baraza linatoa wito kwa wasimamizi wakuu na wasimamizi wote kufanya kazi ya kusimamia mitihani kwa umakini na uadilifu wa hali ya juu. Wasimamizi wanaelekezwa kutekeleza majukumu yao kwa weledi na kwa kuzingatia kanuni za mitihani na miongozo waliopewa. Kuhakikisha ratiba ya mtihani wa somo husika inazingatiwa, kulinda haki ya watahiniwa wote ikiwa ni pamoja na watahiniwa wenye mahitaji maalum kwa kuhakikisha wanafanya mtihani kwa utulivu na kwa muda uliopangwa. Kuhakikisha watahiniwa wenye mahitaji maalum wanapewa mitihani ya maandishi ya nukta nundu kwa watahiniwa wasioona na maandishi yaliyokuzwa kwa watahiniwa wenye uoni hafifu. Aidha, watahiniwa wote wenye mahitaji maalum waongezewe muda wa dakika 20 kwa kila saa kwa somo la hisabati na dakika 10 kwa kila saa kwa masomo mengine. Maelekezo haya ni kwa mujibu wa mwongozo wa Baraza la Mitihani la Tanzania. Kwa upande wa watahiniwa, baraza linaamini kuwa walimu wamewaandaa vizuri katika kipindi chote cha elimu ya sekondari na kozi ya mafunzo ya ualimu. Hivyo ni matarajio ya Baraza la Mitihani la Tanzania kuwa kila mtahiniwa atafanya mitihani kwa masomo yote aliyojisajili kwa kuzingatia kanuni za mitihani. Atafika katika eneo la kufanyia mtihani kwa wakati na kutumia namba yake ya usajili kufanya mtihani. Atajiepusha na vitendo vya udanganyifu ili kuepuka kufutiwa matokeo. Aidha, watahiniwa wote wanaaswa kutoa taarifa kwa msimamizi mkuu mara wanapobaini uwepo wa udanganyifu katika kituo cha mtihani. Baraza linawataka wamiliki wote wa shule kutambua kuwa shule ni vituo maalum vya mitihani na hivyo hawatakiwi kwa namna yoyote ile kuingilia majukumu ya wasimamizi wa mitihani katika kipindi chote cha ufanyikaji wa mitihani hii. Baraza halitosita kukifuta kituo chochote cha mitihani endapo litajiridhisha kuwa kuna ukiukwaji wa taratibu za mitihani ambazo zinahatarisha usalama wa mitihani yetu ya kitaifa. Pia baraza linatoa wito kwa jamii kutoa ushirikiano unaotakiwa katika kuhakikisha mitihani ya kidato cha sita na ualimu 2023 inafanyika kwa amani na utulivu. Wananchi wanaombwa kuheshimu eneo la mitihani na kuhakikisha kuwa hakuna mtu yeyote asiyehusika na mitihani anaingia kwenye maeneo ya shule au chuo katika kipindi chote cha mtihani. Tukifanya hivyo, tutawawezesha watahiniwa wote kufanya mitihani kwa amani na utulivu. Ndugu wanahabari, Baraza la Mitihani la Tanzania linawaomba sana wadau wote kutoa taarifa katika vyombo husika kila wanapobaini mtu au kikundi cha watu kujihusisha na udanganyifu wa mitihani wa aina yoyote ile. Taarifa hizo zitaliwezesha baraza kufanya ufuatiliaji na kuchukua hatua stahiki kwa wakati kwa wote wanaobainika kufanya vitendo vya udanganyifu. Ndugu wanahabari, naomba sasa nizungumzie kuhusu mtihani wa marudio wa kidato cha 4 2022. Mtakumbuka kuwa mnamo tarehe 11 Aprili 2023, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ilitoa maelekezo kwa wanafunzi 337 ambao matokeo yao ya mtihani wa kidato cha 4 mwaka 2022 yamefutwa na Baraza la Mitihani la Tanzania. Hii ilitokana na sababu mbalimbali ikiwemo udanganyifu. Na hivyo wanafunzi hao waliagizwa kama wako tayari kuomba kurudia mtihani katika kipindi hiki cha mtihani wa kidato cha sita. Naomba sasa nitumie fursa hii kuwajulisha kuwa maandalizi yote ya mtihani huu wa marudio wa kidato cha 4 yamekamilika. Mtihani huu utafanyika kuanzia tarehe 2 Mei hadi tarehe 15 Mei sambamba na mtihani wa kidato cha sita. Ndugu wanahabari, uamuzi wa watahiniwa kurudia mtihani umezingatia kuwa zaidi ya asilimia 60 ya watahiniwa wote waliofutiwa matokeo ambao walifanya udanganyifu, chanzo cha udanganyifu huo ulitokana na mipango iliyopangwa na kuratibiwa na vituo husika kwa kushirikisha wamiliki wa shule, wakuu wa shule, walimu na wasimamizi wa mitihani.
Hivyo basi, Baraza la Mitihani la Tanzania limekwisha wasilisha taarifa ya wale wote waliohusika kufanikisha udanganyifu huo kwa mamlaka husika ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Aidha, vituo vilivyobainika awali kuhusika katika udanganyifu huo vilitangazwa kufungiwa kuwa vituo vya mitihani ya taifa mnamo tarehe 29 Januari mwaka huu. Vituo hivyo ni shule za sekondari Cornelius iliyoko mkoani Dar es Salaam, shule ya sekondari Andrew Faza Memorial iliyoko mkoani Dar es Salaam na shule ya sekondari Mnemonic Academy iliyoko Zanzibar. Aidha, baraza limejiridhisha uwepo wa ukiukwaji mkubwa wa taratibu za uendeshaji wa mitihani ya kidato cha nne kwa vituo vingine viwili ambavyo watahiniwa wake walifutiwa matokeo. Vituo hivyo ni shule ya sekondari ya Thakafa iliyoko mkoani Mwanza na shule ya sekondari Twibhoki iliyoko mkoani Mara. Sasa baraza linatangaza kuzifungia shule hizi mbili kuwa vituo vya mitihani kwa mujibu wa kifungu cha 48 cha kanuni za mitihani za mwaka 2016 hadi hapo tutakapojiridhisha kuwa ni vituo salama kuendesha mitihani ya kitaifa. Ndugu wanahabari, pamoja na uamuzi wa kufungia shule hizi kuwa vituo vya mitihani, Baraza la Mitihani la Tanzania litaendelea kuthamini mchango na uwekezaji mkubwa wa wadau mbalimbali katika sekta ya elimu nchini, na katu haitakuwa dhamira au sifa ya baraza kufungia shule nyingi kuwa vituo vya mitihani. Hata hivyo, endapo itabainika pasi na shaka kuwa kituo cha kutoa elimu na kufundisha maadili mema kinabadilika na badala yake kinageuka kuwa kituo cha kufundisha udanganyifu kwa watoto na kufanya vitendo vya hujuma dhidi ya mitihani, niwahakikishie kuwa baraza halitasita kuchukua hatua kali za kijinai na za kinidhamu kwa wale wote watakaobainika kushiriki wizi na hujuma dhidi ya mitihani yetu, ikiwemo kuchukua hatua kama hii ya kuzifungia shule. Baraza litaendelea kusimama imara kutekeleza sheria, kanuni, miongozo na taratibu za uendeshaji wa mitihani ya kitaifa kama zilivyo. Kwa kuwa panapotokea udanganyifu, waathirika wakubwa ni watahiniwa wenyewe. Nitumie fursa hii pia kuwaomba watahiniwa wote nchi nzima, wao binafsi wasijidanganye au wasikubali kudanganyika kujaribu kufanya udanganyifu katika mitihani yetu, iwe kwa ridhaa yao au kwa kuwezeshwa na shule zao, kwani baraza litaendelea kusimamia sheria ipasavyo na kuchukua hatua stahiki, ikiwemo kufuta matokeo ya mtahiniwa au kufungia shule iliyoratibu uhalifu huo kuwa kituo cha mtihani. Ndugu wanahabari, tunaiomba jamii kwa ujumla kuhusu taarifa za uwepo wa viashiria vya udanganyifu katika vituo vya mitihani, tafadhali mawasiliano yafanyike Baraza la Mitihani kupitia namba ya simu 0759 360 000 pamoja na kutuandikia kwa barua pepe esnecta@necta.go.tz. Mwisho, Baraza la Mitihani la Tanzania linawatakia watahiniwa wote kila la heri katika kufanya mitihani hiyo kuanzia tarehe 2 Mei hadi tarehe 22 Mei mwaka huu 2023. Asanteni sana kwa kunisikiliza.